Kando yangu ni viongozi wa TAWUTA, yani jumuiya ya wakimbiza mwenge kitaifa hapa nchini Tanzania. Tuko mkoani Mtwara. Wao wanalo jambo moja tu, kwamba hapa ni kazi. Mwashibanda, kuna jambo gani la kuambia Watanzania na nini leo kilikuwa kinafanyika
Na sisi kuelekea uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 4 ya hapa Mtwara, sisi kama jumuiya ya vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa miaka tofauti tofauti tumekuja Mtwara mapema kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwanza kuipenda nchi yetu, kutunza mazingira kama ulivyo ujumbe wa mwaka huu. Kwa tumetoka kupanda miti katika shule hii ya Kisiwani ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata moyo wa kupenda miti na kuitunza na kutunza vyanzo vya maji.
katika kupanda miti, ambapo hii ni slogani kubwa sana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan au Mama Faraja? Tunaye mhifadhi hapa. Kulikuwa na jambo gani leo Watanzania wanataka kufahamu?
Leo hii kwa kweli tuko hapa kwa kushirikiana na hawa wenzetu ambao ni jumuiya ya TAWUTA. Sisi kama wakala wa huduma za misitu kanda ya Kusini tumeona tujumuike pamoja nao ili kuweza kutekeleza kauli mbiu ya Mwenge ambao unazinduliwa mwaka huo hapa mkoa wa Mtwara.
Ni Jumatano, mahafali Ijumaa. Tunaporudi wenzangu wanajua tukitoka kule mmeangalia video, mnarudi njiani mnafurahi na nini, umemwona Yondo Sister na nini. Mimi nalia njia nzima. Nakumbuka baba alinipa viatu vyake nivae. Awi, kwa sababu nilichukua mwili wa mama, baba alikuwa mwembamba kidogo. Unachukua mafuta ya Bodrine ya mgando, unapaka kwenye mguu mengi ili mguu tereze kui. Maana kiatu mimi muda wote watu wanashangilia sikukuu, mimi nanyata kwa sababu kiatu kimenibana sana. Awi, nilichowazidi wenzangu ilibidi wanivumilie kwa sababu mimi ndio ngonjera, mimi ndio nawaongoza na nini vitu vingi. Lakini nashangilia zile ngonjera, yaani huku chini kama vile nimefungwa spana. Na kuanzia hapo nikienda leo kununua kiatu, hata sasa hivi nikiingia Mtwara kununua raba cha zamani nilichokuwa nimevaa ndio naweka kwenye mfuko, kile kipya ndio navaa. Kuanzia hapo hapo, kwa hata siku nafunga ndoa yangu, kiatu changu cha harusi mimi nimevalia dukani, ndio naenda nyumbani. Haikutoka tangu kipindi kile, haikutoka akilini mwangu kwamba naweza nikapoteza, bora kipotee cha zamani. Wewe leo unasoma shule, unasoma kwa kutumia kwaya sijui kwaya 2, kwaya 3, counter book. Tusiende mbali. Fursa mnayo. Unataka kuwa rais, unataka kuwa askari, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa nesi, unataka kuwa bwana shamba, unataka kuwa nani, inawezekana. Unataka kuwa mwandishi wa habari, inawezekana. Timiza wajibu wako.
Ndugu zangu, watoto wangu wengi hapa ni watoto wangu. Mmesema mwaka gani? 2006. Mimi mtoto wangu nimemzaa 96. Mkubwa baba. Kwa hapa karibia wengi ni watoto wangu. Kwa hapa naongea kama mwalimu, naongea kama mwandamizi wa mbio za Mwenge, naongea kama mzazi. Lazima tuweke wazi, tuseme wazi. Dunia imeharibika, lakini bado sisi vijana ndo tunatakiwa kuiendesha dunia hii. Nchi yetu natutegemea sisi. Mama Samia mwenyewe juzi nilimsikia anaongea na vijana wa chuo kikuu kwamba kuna mambo ya kuiga na mambo si ya kuiga. Tuige mambo ambayo yanafaa kulingana na mila na desturi zetu na tamaduni zetu. Lakini kuna mambo hayafai sisi kuyaiga kutokana na mila na desturi zetu. Tabia njema ni mila zetu, kusalimia, kuheshimiana, kuomba msamaha na kuomba pale unapohitaji. Hizo ndo mila zetu. Lakini wizi, ushoga, usagaji, ulawiti sio mila zetu sisi. Kwa hiyo tusiige vitendo kama hivyo. Na kama yupo, hata kama ni nyumbani unatendewa hivyo, sema, njoo useme kwa mwalimu. Njoo useme kwa mwalimu. Mwalimu, mimi nyumbani kuna mtoto kwetu pale tulimpata mmoja anafanyiwa hivyo na baba mwenye nyumba. Yaani familia imeenda kulala, yule baba anajifanya anaangalia TV, kumbe anamlawiti mtoto wa darasa la 4. Sasa.
Sasa mtoto wa darasa la 4 unaanza kumlawiti mpaka amalize darasa la 7 mpaka afike sekondari. Huyu atakuwa mwanaume? Sio mwanaume tena. Ameshaharibika. Ameshaharibikiwa. Kwa hiyo wote tushirikiane kupinga. Hamtakuja kuwa wazalendo. Nyinyi ndio vijana wa kuilinda nchi. Sasa umeshaharibika, umekuwa shoga, ushalegelegea, utalinda nchi wewe? Utailinda wapi? Utaweza? Mwenge oye! Maadili safi! Vijana bomba! Taifa linawategemea. Sema taifa linanitegemea.
Ukimwambia nenda kadeki darasa, anaona kama adhabu. Ndugu zangu, kazi ndiyo kipimo cha utu. Kazi ndiyo kipimo cha utu. Na niwaambie walimu wenzangu, mimi mwenyewe mwalimu, wapeni kazi vijana kulingana na umri wao. Kwa mfano kama kupanda miti, kumwagia maua, kuweka bustani shuleni, ni kazi ambazo zinakujengea uwezo wewe kujitegemea. Hasa wewe tu taka kusoma peke yake bila kazi. Elimu, malengo ya elimu ni kukusaidia wewe kukabiliana na mazingira ya aina yoyote. Ndio malengo ya elimu. Sio kupata ajira. Kukabiliana nini? Na ukienda porini ukae, ukienda mjini ukae, ukienda wapi, ndio msingi wa elimu. Hasa moja ya vitu ambavyo vinakujenga msingi ni kufanya kazi. Tufanyeni nini? Kazi. Kuna wazazi wanawashangaa eti watoto hawafanyi kazi, kuosha vyombo hamna, dada wa kazi osha vyombo, mtoto wako amekaa nyumbani. Kuna wengine wanafikia mpaka miaka 30 hawajui kupika hata ugali. Juzi mmoja kwenye TV mmoja anasema hata chai hajui kupika. Sasa wewe ni kijana wa taifa gani? Lazima tufanye nini? Kazi. Tunataka kuona kila kijana kwa umri wake anafanya kazi.
Geography, yani mpaka lazima nifanye hivi. Unaanza mdogo mdogo. Mwalimu anakusalimia, mwanafunzi sikubali. Na walimu kama huko hapa basi sole, Mwenge wa Uhuru ni fagio la chuma. Basi hata hicho kicheko hicho, sikiliza. Mwalimu anakusalimia mwanafunzi. Yaani mwanafunzi anasalimiana na mwalimu. Mwalimu anakushikashika mkono. Leo utamruhusu shike kiganja. Mwalimu ni shikamoo mwalimu. Unajua walimu automatically walikuwa ni jeshi. Mmeacha tu sasa hivi. Huwezi kumsalimia yaani wenzetu. Unamsalimia mwalimu, shikamoo mwalimu. Mwalimu automatically alikuwa ni jeshi. Lazima ukisimama useme shikamoo mwalimu. Tuko primary hiyo. Siku hizi mmeacha. Unakimbia kimbia tu kama kasungura. Shikamoo mwalimu. Mwalimu kushikana mkono na mwanafunzi kwenye kipengele gani? Kipengele kipi? Hata kitaka mwalimu alikuwa hata kitaka kukagua, anatumia kifimbo. Anatembea na fimbo. Wewe mbona shati hujafua? Lakini sasa hivi kuta mwalimu anakagua mwanafunzi wa kike. Wewe mbona shati yako chafu sana? Mbona hujafua? Awi? Awi? Mwalimu huyo anayekwambia mbona shati yako hujafua anakuangalia hivi. Huyo mwalimu hana mpango wa kukukagua. Yaani kama unaweza kumtia kibao, mtie kibao kama wengine. Bora kama mbwai na iwe nini? Utaeleza walimu, wanafunzi ataeleza kwamba walimu kweli nimemzabua kibao. Kwa nini? Mwalimu alikuwa ananikagua mpaka nafanya hivi. Wewe hujafua. Awi? Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa tena?
Tayari vijana, vijana, vijana tayari kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa, taifa Tanzania.
Huu ni mwanzo tu na ni chemichemi tu, na hapa ni Mtwara na hawa ni viongozi wa TAWTA, na kiongozi Mpokigwa ameeleza vizuri kuhusiana na masuala ya upandaji wa miti. Gordon Kalulunga Nyikani leo kutoka hapa Mtwara, tukitarajia Mwenge.